Ladies and gentlemen, siasa ya Kenya inaonekana kufika kileleni. Ukiwa makini sana unaposikiza namna ambavyo Rais William Ruto anazungumza ama wafuasi wake namna ambavyo wanazungumza, utadhani ya kwamba washachukua cheti cha ushindi wa mwaka wa 2027 uchaguzi mkuu. Ila sasa kuna mbinu ambazo Ruto anatumia kuhakikisha ya kwamba anaonyesha mbwembwe ya kwamba bado atachukua kiti cha urais mnamo mwaka 2027. Ila sasa tunakuwa na wasiwasi iwapo kama yeye ako na uhakika ya kwamba atashinda uchaguzi ujao, kwa nini basi kunakuwa na wachumbe wake ambao bado nyuma ya pasia wanatafuta kura kwa bidii sana? Ila sasa kitu ambacho huwa tunaona ya kwamba si rahisi, wakati mwingine unaona ya kwamba mtu akiwa anaamini sana ya kwamba ataibuka kuwa mshindi, jua ya kwamba nyuma ya pasia kuna kitu ambacho kinaendelea. Kumbuka ya kwamba imefikia mahali ni kama ya kwamba unapigana na mtu ambaye ako na ufunguo kwa nyumba ambayo umefungia kifaa chako cha kupigana, kipindi ambacho yeye tayari ako na chake mkononi, na unapigana na yeye wakati chako ako na ufunguo ambapo amefungia. Inakaa ngumu ya kwamba, kumbuka ya kwamba ukiwa wewe ni mwenye mamlaka na watu ambao wanaamuru kwamba nani atakuwa mshindi ni watu ambao umeajiri, wakati mwingine inakaa ngumu. Hicho ndio kitu ambacho kinamfanya rais anaonekana ya kwamba bado hao jamaa atawashinda asubuhi na mapema sana. Ila sasa tumeona ya kwamba kuna mikutano ya siri ambayo inafanywa usiku wa manane, haswa tumeambiwa ya kwamba Kithure Kindiki amewahi kutana na aliyekuwa rais wa Kenya Uhuru Kenyatta, wakazungumzia kuhusiana na uchaguzi mkuu wa nchini Kenya. Lakini tunaona ya kwamba wasaliti ni wengi, kwa sababu tumeisikia ya kwamba aliyekuwa rais wa Kenya Uhuru Kenyatta bado anamuunga mkono mhusika mkuu anayewania kiti cha urais ambaye anafahamika kama Fred Matiang'i kutoka chama cha Jubilee. Lakini sasa nasemekana ya kwamba imefika mahali wanasiasa wetu wanapata ya kwamba hawana msimamo dhabiti, ni vigeugeu. Anaona ya kwamba kule ambako anapewa hela ndiko ambako anakimbilia kupigia upato, kitu ambacho haswa tunakiona katika wanasiasa wetu wa Kenya. Na iwapo itatokea kwamba wewe uko na pesa haswa, serikali iko na hela, itaweza kununua ule umaarufu wa watu ambao wanaonyesha kwamba wana mvuto na wako na kura nyuma yao. Ila sasa bado kazi ipo, kwa sababu pia ukiangalia kwenye upinzani, timu pinzani pia imejiunga pamoja, wameamua kuweka tofauti zao kando na kuhakikisha kwamba wanafanya kazi pamoja, na lengo likiwa ya kwamba ni kumuondoa Rais William Ruto kutoka mamlakani. Lengo lao haswa ndio hilo. Ila sasa kile ambacho sisi kama Wakenya tunataka ni kwamba kuwe na amani miongoni mwa Wakenya ili tuweze kuendeleza shughuli zetu za kila siku. Hivyo hiyo ndio hali ilivyo. Unaona ya kwamba mikakati imewekwa na Rais William Ruto kuhakikisha kwamba uchaguzi ujao anakuwa mshindi. Langu jina nasalia kuwa Maskini Msomi. Naomba unirushie kwenye comment section ni nini haswa wewe unafikiria kuhusu siasa ya Kenya, haswa kwenye kiti moto cha urais. Nakutakia kila la heri.